Sana katika TEHAMA. Sasa ule uwekezaji utatusaidia kwenda kwenye mahakama mtandao. Na tunapoenda mahakama mtandao, sio mahakimu na majaji peke yao ndio waende kule, ni watumishi wote waende kwenye mahakama mtandao. Kwa hiyo huko ndio ninawaomba tuanze kujitayarisha kwenda. Na viongozi wa kanda nawaomba sana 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 tuwasaidie kuwajengea watumishi uwezo wa kuhama. Serikali yenyewe inahama. Serikali yenyewe inaenda kwenye serikali ya kidijitali, na ndio mnaona heka heka za anwani za makazi. Tunapata shida sana tunapowasilisha wito wa kufika mahakamani. Kuna nyumba ambazo hazijulikani namba, lakini tunatakiwa sasa, kwa mfano hii mahakama lazima tuwe na mahakama, anwani ya makazi. Kwa mkuu wa wilaya unapoingia ameweka anwani yake ya makazi. Sijui kama hapa mmeweka anwani yenu ya makazi. Hamna. Kwa hiyo dunia inayozunguka, Tanzania inayozunguka, wanaweka anwani za makazi. Kwenye barua zenu headed letters mnatakiwa muzibadilishe, muweke anwani za makazi, muweke postcode. Kwa hiyo mnapoona wenzenu serikali kuu wanabadilika, hayo mapinduzi yanawahusu nyie. Msikae pembeni baadaye ndio muanze kusema mbona mtaa wetu hauna jina la mtaa, mbona majengo yetu hayana namba, mbona barua zetu hazina anwani za makazi, hazina postcode. Kwa hiyo ni jukumu lenu tuweke. Nadhani tuwekeane malengo. Ndani ya wiki mbili mahakama zetu zote Tanzania lazima ziwe na anwani za makazi na headed letter zetu zibadilishwe ziwe na anwani za makazi, na mashauri yote yanayofunguliwa mahakamani kila mtu aeleze anwani yake ya makazi, ili kama kuna wito tujue wito ule tunaupeleka wapi.